Pride.
Nyuma yangu ni ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule ya msingi ukiwa unaendelea. Hii ni wilaya ya Nyamagana, kata ya Mkolani, katika mtaa wa Nyahingi, mtaa ambao umeshangaza mitaa mingi sana mkoani Mwanza, lakini pia ni mtaa ambao unahitaji kuwa funzo kwa mikoa mingine nchini Tanzania. Mtaa ambao wananchi kwa nguvu zao wameshirikiana katika kuhakikisha wanajenga shule ya msingi ili kusaidia watoto wao kupata elimu. Lakini kikubwa zaidi ni mgogoro uliopo kati ya ujenzi huu na kanisa ambalo lipo pembezoni kidogo wa mradi huu, ambapo kanisa linagoma kabisa kuachia eneo kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa shule ya sekondari kando kando kabisa. Ikiwa hizi ni juhudi za wananchi, Global TV tumelifahamu hilo na tumefika ili kufahamu chanzo ni nini, mgogoro unaendeleaje, lakini pia hatima ya mambo haya yataishia wapi. Nikiangalia pale pembeni naona kuna kanisa. Hili kanisa ni moja kati ya projekti yenu labda?
Kanisa hili ni mtu aliomba tu kwa ajili ya ibada, lakini pia kanisa hili limeleta changamoto kidogo. Baada ya kuona ujenzi huu unaendelea, walikwenda kumweleza kwamba tunataka utupishe katika eneo hili, tunataka kujenga shule. Changamoto imeonekana, mama amekimbia, ameenda mpaka mahakamani. Baada ya kufika mahakamani, karipoti serikali ya mtaa imempiga, na hivi sasa unavyoniona hapa nimejiandaa kwa ajili ya kwenda kudhamini maafisa wa mtaa huu. Kwa hiyo kanisa hili pia lina changamoto, ni katika wale wale wanaoweza kutukwamisha sisi katika maendeleo ya mtaa huu.
Lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na wananchi ambao wapo karibu na maeneo haya ya ujenzi, ambao pia watatueleza nini faida ya ujenzi huu, lakini pia athari ya mgogoro katika maendeleo ya ujenzi huu.
Ujenzi huu umeendelea vizuri kuhusu ya kusaidia watoto wetu hawa watoto wadogo kwenda shule ya Mkolani. Sasa ujenzi huu umeleta mgogoro kidogo kuhusu wanakanisa na yao wenye shule. Sasa mwenye kanisa naye anasema kwamba aweze akatoa kanisa lake katika hapo kwenye manufaa ya shule, hawezi akatoa kanisa, lakini sisi tunaona manufaa ya watoto wetu shule iendelee. Kuna watoto wanapata shida mno, wengine wanaenda Mkolani wanagongwa na gari, wengine mapikipiki. Sasa sijui sasa watendaji wenyewe atakavyosema.
Ujenzi ulipoanza ilibidi wanamtaa tushirikishwe ili tuone kazi inavyofanywa, unaona. Lakini pia kukawa na tatizo la uchotaji wa mchanga. Uchotaji wa mchanga waliokuwa wanakuja makampuni kuchota mchanga katika eneo hili, ilibidi kwamba tuwazuie kwanza. Baada ya kuwazuia, tukaomba kwamba watutie nguvu katika ujenzi wetu, wakakubali. Sasa wakati wanachota mchanga eneo lile la kanisa, kulikuwa na kifusi ambacho kilikuwa kinatakiwa kitolewe. Kanisa likaanza kulalamika kwamba sisi hapa jengo letu litaonekana katika hali mbaya na hatuwezi kuharibu katika hali hii. Lakini tukasema kwamba kanisa liko hapa lakini sio katika eneo lake, unaona. Kwa hiyo kanisa linaweza likahama wakati wote. Na wao wakasema kwamba sisi hatuwezi kuhama hivi hivi, labda tu unaweza tukafuata utaratibu utakapokuwa umepangwa.
Pia tumepata nafasi ya kukutana na mama mchungaji wa kanisa ambaye tutazungumza naye tufahamu chanzo ni kipi, lakini pia ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa ni chanzo cha mgogoro huu. Labda kwa upande wako, mara ya kwanza kabisa mgogoro ulipoanzia, labda utupe tu ile historia fupi kabisa, ilianza vipi siku, lakini mpaka kufikia mgogoro unafika.
Mimi tarehe 20 ilikuwa Jumatatu saa 1 kamili, kawaida yangu kuja kanisani kuomba, lakini nilipofika hapa nikakuta tipa la mchanga wanachimba hapo kiwanjani hapo karibu na mlango, Sitani pamoja na Wini Nunu. Nikawauliza, mbona waheshimiwa mnachimba katikati ya kiwanja, ninaabudu na watoto wadogo. Sasa mtoto wa mtu labda akianguka na kuteleza na kuvunja mifupa, nitawaambia nini wazazi? Alafu pia hapo mnachonga njia ya maji, mvua ikinyesha kubwa kuna hatari ya kuhatarisha hata jengo kuanguka au watoto kutumbukia majini. Sasa wakawa wamenijibu kwamba tumeshakutafuta siku nyingi na tulikuwa tumekusubiria. Wakaanza kunipiga sasa. Anza kunipiga, wakanipiga. Wakati wanaendelea kunipiga, akaja kijana wangu naye alikuwa anakuja kwenye maombi. Wakanikuta sasa, akawakuta wananipiga. Kijana alikuja kunikumbatia na kuniambia mama, twende. Sasa wakati wa kuinuka nikawa nimepata maumivu, maana nilikuwa nasukumwa na kukanyagwa. Wakati na nilisukumiwa kama kwenda kwenye ile shimo hilo, kulikuwa na shimo refu hapo. Mungu tu mwaminifu, ina maana ningetumbukia ile shimo yalikuwa mengine. Nikawa nimedondokea sehemu nyingine, sijui nikadondokea, sijui nidondokea jiwe, sijui tofali. Huu ubavu sasa ukawa unauma. Ndio maana nikaamua, kanichukua kijana kanipeleka hospitali. Fika hospitali nikaambiwa niende kituo cha polisi pale Nyegezi. Kituo cha polisi kaniandikia, nikaenda kutibiwa. Pata matibabu, nikaambiwa ukimaliza kutibiwa uje hapa nikupe maelekezo huyu askari wa Nyegezi hapa. Baada ya kwenda nikaandikiwa masindano, nani makitonge, madawa. Nilipomaliza nikarudi. Niliporudi akanituma kwenda Igogo, ndo nikaenda Igogo. Ndo mgogoro umeanzia hapa. Mimi ni hivyo, wana wa Mungu. Kile kipindi walipozuiwa kuchimba mchanga, na mimi nikawa nilikuwa naabudia kwenye mji wa mtu. Ule mji walikuwa hawajahamia. Alipotaka kuhamia mwenye mji, na akaniambia pisha hapa, tunataka kuhamia. Sasa ibada nikawa nimeirudisha ndani nyumbani kwangu, na nyumbani kwangu nilikuwa tu nimepanga, yani kama vile kukaribishwa tu, nilikuwa nimekaribishwa tu na mtu kukaa. Sasa nimeendelea hivyo, lakini baadaye nikajiuliza kwa nini Tabora nimesaidiwa sana na watumishi ambaye ni wa serikali, mwenyekiti pamoja na mtendaji. Maana kule Tabora nimefungua makanisa matatu kuja huku, na nilisaidiwa sana na serikali kwa njia hiyo, na wa huku niwaendee. Sasa nikaondoka nikaenda kwa mwenyekiti kile kipindi akiwa mwenyekiti Uganda yupo. Basi nikaenda kumweleza, baba, naomba unipe sehemu ya kuabudia, maana mahali kwa naabudia amehamia mwenye nyumba, na halafu mahali nakokaa tena nimepewa nyumba kama ya nini, kama ya kukaa tu na familia yangu. Sasa mwenyekiti akasema kwamba eneo ambayo liko wazi tunaliona ni la pale Kalasha ambayo pale walikuwa wanachimba wamezuiliwa, inabidi kama hudumu kaweke pale, lakini siwezi nikakuruhusu kama mimi, nenda kata. Nikawa nimeenda kata. Nilipofika kata nikamweleza mtendaji, akaniuliza umezungumza na mwenyekiti? Nimeshazungumza, ndo amenituma huku. Sawa. Akamuita mjumbe nani hii alikuwa anaitwa Zungu Nunu, akamwambia Zungu, mama mchungaji tumsaidie, ilo eneo siliko wazi hapo, wamezuiliwa kuchimba, aweke huduma hapo. Wakakubaliana. Sasa kesho yake ndo tukakutana na Nzungu Nunu, akanikabidhi hapa. Sasa tukaanza mwaka 2012.
Aya, sawa. Sasa kwa taarifa labda zinazosemwa kwamba kuna wakati ambapo serikali ya mtaa itakuwa na suala la ujenzi wa shule ya sekondari kwa maeneo haya, labda kwa upande wako nadhani ikifika wakati huo wa kujenga hiyo shule utakuwa tayari labda kuhamisha kanisa au kuna utaratibu gani ambao wewe labda unaweza ukaufanya?
Mimi naweza nikaomba mnisaidie kujenga, maana nayo ni huduma ya kuendeleza. Naiomba kama serikali yangu
Itafute sehemu.
mnisaidie nijenge, mniruhusu nijenge.
Maana ni huduma.
Lakini pia tumepata wasaa wa kuzungumza na diwani wa kata ya Mkolani, Mheshimiwa Dionis James Swalala, ambaye tutazungumza naye pia tufahamu wazo la ujenzi lilipofika kwake lilichukulia vipi, lakini pia mambo ambayo yanaendelea pia tutayafahamu mengi zaidi. Mheshimiwa, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Sawa. Kwa mara ya kwanza swala la ujenzi linafika katika masikio yako, unalisikia kwamba kuna ujenzi ambao unatakiwa kuendelea na ni wananchi ambao wameamua kufanya ujenzi huu, ulilipokea vipi?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na shule tatu. Yaani mimi nimekuta shule tatu. Shule mbili ziko kwenye eneo moja ambayo ilikuwa inaitwa Ibanda shule ya msingi. Baadaye ile Ibanda shule ya msingi ilitapishwa kwenye miaka ya 1999 ikapelekwa sehemu moja inaitwa mtaa wa Buganda, ikaitwa shule ya msingi Nyasubi. Lakini baadaye tena baada ya miaka fulani tena ikatapishwa kwa sababu ile shule ikawa inazidiwa sasa kulingana na wingi wa watu. Tukapata shule nyingine ambayo inaitwa Mkolani shule ya msingi, lakini ilibaki kwenye eneo la shule ya msingi Ibanda. Kwa hiyo tukawa na shule tatu. Kwa hiyo mimi nilivyochaguliwa sasa na kupata hii nafasi kuwa nikaaminiwa na wananchi kuwa diwani, diwani wao.
Diwani wao,
Diwani unajua ndio mwakilishi wa mawazo ya wananchi, lakini pia mimi ni mjumbe wa baraza la madiwani kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza.
mwakilishi, hongera sana.
Lakini pia mimi ndiye msimamizi wa shughuli za maendeleo. Unaposema shughuli za maendeleo ni lazima uwaulize sasa, uwahusishe wenye maendeleo yao ambao ni wananchi. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo niliiona kabisa ndani ya kata hii ni upande wa elimu, na hasa kuboresha mazingira ya watoto au wanafunzi kujifunzia na mazingira ya walimu ufundishaji. Kwa hiyo ili tuboreshe, mimi nikawa na maono, nikafikiria kwamba sasa, na niliwaambia wananchi kwamba mkiniamini, natamani tutoke kwenye shule tatu za msingi twende kwenye shule tano za msingi. Kutoka hapa tulipo kwenda shule na kutoka hapa tulipo kwenda kumaliza mtaa ni kama tuko katikati. Ina maana mtoto anatembea au mwanafunzi anatembea zaidi ya kilomita 3.5 kuelekea 4. Kwa hiyo moja, anafika shule amechoka. Lakini tuna watoto kwa mfano chekechea, ni watoto ambao hawajajitambua. Pale tuna ili aingie shule ya msingi Mkolani au Ibanda ni lazima avuke barabara. Ni hatari sana. Mimi mwenyewe kwa macho na kwa kushuhudia watoto wawili wamegongwa mbele yangu. Yaani wanagongwa, mimi mwenyewe nafanya utaratibu watoto wapelekwe hospitali. Kwa hiyo nikaona ni muhimu sana kujenga.
Sawa, naona pembezoni kidogo mwa mradi wa ujenzi wa shule naona kama kuna kanisa hivi. Lile kanisa ni moja kati ya mradi wa ujenzi ama lile lipo tu pembeni kidogo?
Nichukue nafasi hii tena kukushukuru sana kwa jinsi wewe unavyoona haya mazingira. Unajua hili eneo unaloliona hili ni alimaarufu kwamba Karasha. Serikali ilishalipa wakati wa ujenzi wa barabara ya yetu hii ya Zakim wakati ule mwaka 1994 hadi 95. Kwa hiyo serikali ilipa hili eneo. Ilivyolipa hili eneo kwenye upimaji shirikishi, hili eneo lilipimwa kama kiwanja kimoja. Kwa hiyo katikati ya kiwanja hiki tumemega eneo moja kwa sababu ni eneo kubwa. Si unaliona zaidi ya eka ngapi? Kama 5 au 6 hivi. Kwa hiyo tumechukua eneo kidogo, tumeweka machinjio ya mbuzi, kuku, kondoo na vitu vingine. Kwa hiyo sasa unajua, ngoja nikwambie, hawa watu unaoona hawa, kuna ugonjwa mwingine ambao hospitali hata kama zingejengwaje, magorofa na magorofa, madaktari hawezi kutibu ugonjwa wa moyo, kwa maana kwamba kuwaponya watu kiroho. Mtu na mke wamegombana, eti daktari yupi anaweza kaponya? Kwa hiyo wapo wachungaji, na ndio maana unasikia hata serikali inasema kwenye maeneo ya umma tujaribu kuona hata sasa hivi tutakapo nakusudia tutakapokuja, nimeanza mpango wa kupimwa hili eneo ili tuanze kukata sasa. Kwa mfano eneo la shule hili ligawike, eneo jingine linalobaki, na mwisho tuone hawa watu tunaweza kuwahamishia wapi kwenye eneo hili, ikiwezekana tupate eneo ambalo kanisa litajengwa. Unajua kanisa likijengwa, watoto hawa wanapaswa kuja wapate kiroho, wahubiriwe. Kwa hiyo kama wako karibu na mchungaji atakuja afanye kazi hiyo kuwaponya watu kiroho. Kwa hiyo kabla hili eneo kuwa wazi kwamba halijatumika, sasa tuliona ni watangulizi wangu waliona ni vyema wawepo pale watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuisaidia jamii, kwa maana ya kuponya roho za watu. Na ndio maana unasikia sasa hivi shuleni kuna ulawiti, Si ndio? Kuna ukatili, si ndio? Kwa hiyo kukiwepo na tunafikiri wengine watoto wanajifunza kuvuta sigara, wengine bangi. Tunafikiri kwamba hawa watoto kukiwepo na mchungaji, baba amefundisha, mwalimu amefundisha, lakini pia waponywe kiroho. Kwa hiyo uwepo wa hawa wachungaji itasaidia sana.
Mimi ni Bosco Melody na hii ni Global TV.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.